Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Usiache kujiombea. Maombi ndio kila kitu. Usiache kujiombea. Ombea wewe, ombea familia yako. Wakumbuke ndugu zako nyumbani. Waombee. Uwe ni mtu wa kufanya maombi. Uwe ni mtu wa kufanya maombi. Maombi yamebeba kila kitu. Hatima yako imebebwa kwenye maombi. Na ndio maana ni eneo ambalo shetani huwa amekaa akizuia watu wasifanye maombi. Omba. Hakuna mtu atakayeomba kwa ajili yako. Ukijiombea wewe, maombi yana nguvu kuliko kitu chochote kile. Omba wewe, usisubiri maombi ya pamoja. Tenga muda wako na Mungu wako. Mungu ni mwaminifu. Siku zote ni mwaminifu. Hajawahi kunyamaza wala hajawahi kuacha mtu wake. Unaporudi kwake huwa anarejesha. Haijalishi vimeliwa kiasi gani. Wewe Mungu amekusimamisha kwa kusudi. Na ndio maana upo katika madhabahu hii. Tamani watu wanaporudisha testimony, watu wanaporudisha matendo makuu ya Mungu katika madhabahu hii, jiconnect na wewe. Mungu akubariki sana. Uwe na Jumapili njema.
Haleluya. Usikae, simama hapo hapo. Kama kuna mtu yuko nje hapo, naomba ingie ndani. Bwana asifiwe. Wazee wa kanisa, kama kuna mtu yuko hapo nje namuona leo nalitola, naomba ingia ndani. Bwana asifiwe sana. No, nataka tu declare dakika moja tu kitu kimoja. Bwana asifiwe. Hapo hapo ulipo. Bwana asifiwe. Nataka tu declare kitu kimoja. Kuna kitu Mungu alikuwa ananikumbusha kwa habari ya kulala sana. Bwana asifiwe. Huwa wewe muda wako wa ushirika na Mungu ni muda gani? Kuna watu wanalala saa 3 usiku na amka saa 3 asubuhi. Na anategemea awe mama. Na kuna mwingine hapa yuko na mchumba. Sio vibaya kuwa na mchumba. Lakini unayajengaje maisha yako kuelekea ndoa? Wamama wa social, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nami natamka vibali vyenu havitaibiwa. Haleluya. Wanaume, Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Hautakuwa mwanaume suruali katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanalala saa 3 usiku wanaamka saa 3 asubuhi, masaa 12, imagine. Bwana asifiwe. Hebu jitahidi unaamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Hata kama una mpango wa kuwa mwombaji, sikiliza kizazi cha TikTok sasa, Instagram. Bwana asifiwe. Kilichojaa roho za ajabu, ushoga na nini. Hivi unadhani utamlindaje mtoto wako? Halindwi kwa bakola mtoto, analindwa kwa maombi na nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. Sign and wonders. Sign na wonders zinaonekana kwa power. Sio unaelewa? Yesu alikuwa anafanya sign and wonders kwa power, nguvu. Usipokuwa na nguvu ya Mungu huwezi kuwa mwanaume wala huwezi kuwa mama bora. Haleluya. Natamani hapo ulipo jitamkie wewe kwamba mimi mama wa baadaye, mimi mama mwenye watoto saizi, mimi baba. Dakika moja hapo ulipoingia kwenye maombi. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu. Shakata pazia. Rasia mandere busakata. E Mungu, umetufundisha kwamba vinywa vyetu vina uwezo wa kunena Mungu na kutamka. Na si Mungu tunakushukuru leo umetukumbusha kwa habari ya nafasi ya kwamba Esther alipoteza nafasi ya kwake na Mordekai akamwambia, sikiliza Esther, usiposimama kwa ajili ya Wayahudi wewe ndio utakayeangamia na nyumba ya baba yako. Alimwambia hivyo, na Esther alipotambua nafasi ya kwake akasema nitasimama mbele ya mfalme. Aliposimama akaokoka Esther na nyumba ya baba yake na taifa zima. Nami e Bwana ninasimama, sitakuwa mwanaume suruali, nitakuwa baba. Ninajitamkia juu ya madhabahu yako, ninajitamkia juu ya madhabahu yako Bwana. Wanawake walioko hapa e Mungu hawatakuwa wanawake bure. Hizo haki ambazo adui ameziba, yamkini amemtamkia au kwenye maisha kwake, zinarejeshwa sasa, zinarejeshwa. Hiyo nafasi ya huyo mwanaume mmoja hatodharaulika na mke wake, hatodharaulika. Narejesha nafasi katika jina la Yesu. I declare in the mighty name of Jesus, hiyo nafasi yako irejeshewe. Utakuwa mama bure, shaka pakata, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Unaweza ukaketi. Pigie Bwana makofi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amepokea kadri ambavyo Mungu alipanga apokee. Amen. Karibuni Social International Choir tukiwa tunatoa sadaka.
Bwana umeniamini, nami leo kumtumikia wanadamu, kumtumikia Mungu wetu, kuyatumikia ya dunia.
Mimi na nyumba yangu, usisahau nafasi yako sasa. Bwana asifiwe. Usisahau kumwambia na wewe mke wako ajaye na huyo mume wako. Bwana asifiwe. Na mimi natamka kwenye madhabahu ya Bwana, yeyote atakayegusa nafasi ya mke wangu, mkono wa Bwana uwe juu yake. Na mimi nawaombea wanaume wenzangu, yeyote atakayegusa nafasi ya mkeo, mkono wa Bwana umkemee. Na mimi nawaombea dada zangu, mama zangu wa social, yeyote atakayegusa nafasi ya mume wako, wote mkate. Haleluya. Kama hivi. Haleluya. Shetani ameinua marafiki wangu ili mke wangu mbaya au mume wako ana tabia mbaya mbaya. Rafiki yeyote, mkono wa Bwana ukamuondoe ambaye si mpango wa Bwana kwa mke wangu. Naomba tuongee na Mungu kwa habari ya matoleo. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo yako, uyatumie yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako. Amen. Tumrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote aliyotutendea? E Bwana, hakika sisi tu watumishi wako, umevifungua vifungo vyetu. Basi naomba tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukaa katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Utujalie, twakusihi, kuishi katika amani na kubarikiwa katika kazi zetu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Bwana twakusihi uipe neema, ituongoze katika mema yote, tusipatwe na mabaya. Uwe msaidizi kwa wote wenye shida na ugonjwa na taabu. Utujalie pamoja na wote waliofariki katika Bwana, tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Basi pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumtumainia Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi hebu naomba uketi hapo ulipo, mshukuru Mungu kwa sekunde moja tu. Mwambie Mungu nakushukuru. Kile ambacho nimekipata kupitia neno kisitoke, sekunde moja tu. Kile ulichokipata kisitoke. Unatoka mlangoni basi utoke nacho. Kuna kitu Mungu amesema, na mwambie Amen. Mungu sikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Basi tumefikia mwisho wa ibada. Kabla sijampa mama maiki hapa, nikukumbushe jambo moja. Bwana asifiwe. Usilale, umeshakuwa mtu mzima. Usina nielewa. Kuna wadada mnalala masaa mengi sana. Msilale. Bwana asifiwe. Hata wakaka wapo. Bwana asifiwe. Usilale, mtafute Bwana kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Amen. Tunasemaga kwenye ushirika na Mungu, lazima utafute muda wa utulivu na Mungu.
Mara nyingi huwa ni asubuhi. Hatujakalili, unaweza ukafanya muda wowote. Bwana asifiwe sana. Ila kwa nini tunafanya asubuhi? Jitahidi amka saa 10, saa 11 ni wewe. Ila kwa nini tunafanya asubuhi? Unaweza kufanya muda wowote, lakini asubuhi ni mwanzo wa siku, maana Mungu anakupa maelekezo ya siku. Watumishi wengi hata wakubwa wanafanyaga hivyo. Usilale masaa mengi, anza kuamka asubuhi na mapema. Nakumbuka kuna kakaangu Drama Boy aliyekushuhudia kwamba namshukuru Mungu saizi nimeanza kuamka asubuhi na mapema. Uongo kweli? Usifanye hivyo, usilale. Amen. Leo ni siku ya 7 ya maombi, tutafanyia hapa hapa. Tola yuko wapi? Tola. Kakaangu Tola yuko wapi? Bwana asifiwe. Kamati yetu ya matawi tuje tukiwasha hapa tumshukuru Mungu. Hata kama hujaomba siku sita, njoo leo. Jitahidi kile unalofanya kwa ajili ya mke wako wa baadaye, hata atakapokuwa kwenye ndoa, limtukuze Mungu, mke kuheshimu. Bwana asifiwe. Mwanamke nisikilize, kile utakaolifanya na unavyoishi uwe ni utukufu wa mmeo. Bwana asifiwe. Wakikuona waseme, ah, ulimbaga isi amependelewa, mbona kama sio wa kwake yule. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Haleluya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia sauti za watu ambao wamekumbushwa kwenda kuombea vibali vyao. Yesu asifiwe. Amen. Niwashukuru sana nyote ambao mlikuwa pamoja nasi katikati ya ibada hii. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. Kuna matangazo kidogo ambayo yalisahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kamati ya mapambo mbaki mara baada ya ibada. Yesu asifiwe. Kwa habari ya family dinner, kuna wale ambao hawajapata familia mpaka sasa hivi, au wana changamoto yoyote kuhusu familia, au umekuja na sadaka ya familia, muone dada Aneti. Dada Aneti mahali ulipo utamuona mara baada ya ibada. Yesu asifiwe. Lakini pia walimu wote mnaomba kukutana na walimu wa kwaya wa dada na walimu wa kwaya wa kaka. Yesu asifiwe. Tangazo la mwisho, kuna punguzo la bei ya vitu vya stationery hapo nje. Yesu asifiwe. Wameniletea hapa, wamesema kwamba kuna daftari peji 200 ni 1300, peji 100 ni shilingi 800, kaunta book dogo 1500, kaunta kwa ya tu 2000, peni 3 500. Lakini kuna notebook, kuna za 5000 na kuna za 8000. Yesu asifiwe. Twende tukanunue pale jamani, zina baraka, zimeombewa. Amen. Naomba tusimame, keti nitatutoa kwa wimbo wa kusifu. Yesu asifiwe. Samahani jamani, nimesahau tangazo moja. Ile siku ya mwisho ya semina, kuna mjoji alisahau dairi yake imeandikwa Fadhili Charles Mesha. Yeyote ambaye anayo anaweza akampa.